Yeah man, karibu katika channel yetu ya Uwe Swahili TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, alafu utakuwa umetisha kina manoma. Yeah, it's another day, it is Wednesday, siku ambayo tutakwenda kukupatia ile burudani ya Kinyamwezi. Yeah, na pia siku ya leo tumekuandalia taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutokea hapa Tanzania. Ikiwemo taarifa ambayo imeweza kushehena na kuvuma sana hapa Tanzania ni Nasibu Junior aka Diamond Platnumz Simba kutoka pale lebo ya WCB. Diamond Platnumz siku ya Jumanne, Diamond Platnumz alikwenda kwa DC wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ambaye alikuwa video vixen kabla ya kuteuliwa na rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Yeah, mkuu wa wilaya bwana Jokate, mkuu wa wilaya wa Kisarawe, kuna vitu ambavyo soon vitakwenda basi kutokea. Ameweza kuweka wazi hilo, kuna vitu ambavyo vitaweza kutokea soon na huko Ushoroba bwana, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 kutakuwa na Ushoroba Festival kwa ajili ya kutangaza utalii huko Kisarawe, na pia watu wengi watapata fursa ya kukimbia kidogo, kufanya activities mbalimbali. Kwa hiyo ni tukio la siku mbili, na sasa hivi ukienda kwenye mitandao ya kijamii utaweza kuona zile post ambazo zimeweza kupostiwa na Diamond Platnumz pamoja na Jokate, na watu wameweza kuhamasisha sana jambo hili ambalo amelifanya na Jokate. Anastahili kupongezwa sana. Mimi binafsi ninampongeza, ninampa hongera, Charlotte, big Charlotte kwake Jokate Mwegelo kwa sababu amefanya mabadiliko makubwa tangia aweze kutua pale Kisarawe ya na alivyokuwa mkuu wa ya alikuwa mkuu wa wilaya na sasa hivi bado tunamtambua ni mkuu wa wilaya wa Kisarawe na soon basi tutaelekea basi kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8. Mimi ninampa big shout out kwa sababu ni superwoman kweli kweli, amefanya mambo makubwa sana hapa Tanzania mara baada ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kiukweli amefanya bwana mambo makubwa kina mwanaume. Tumeona kuwa ameweza basi kutokomeza zero katika mkoa huo wa Kisarawe. Ya pia ameweza kujenga majengo mbalimbali ikiwemo shule, majengo mbalimbali kama vile madaraja, hospitali, zahanati, unaelewa Jokate bwana, tunasema kuwa kwa upande wake amesha improve kweli kweli. Yeah, of course Diamond Platnumz siku ya jana aliweza kutua pale Kisarawe na kukutana na Jokate Mwegelo. Tunajua Diamond Platnumz amekuwa akitazama sana hapa Tanzania na mafansi wake, mashabiki wake wamekuwa wakiongezeka kila siku, yani kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa na watazamaji. Basi Diamond Platnumz amekuwa kama ni balozi wa hii tamasha ya Ushoroba Festival, na pia kutoka pana Ushoroba Marathon ambao watu watakimbia, watafanya jogging za hapa na pale, activities mbalimbali na fursa zitatolewa fursa zitaweza kutolewa na pia kutokuwepo na matangazo ya utalii kwa sababu huko Kisarawe kuna vivutio vingi sana, kuna vivutio ambavyo ukiviangalia lazima utaenjoy sana. Mimi binafsi nimeweza kutembelea huko Kisarawe, nimeweza kuona vivutio mbalimbali ikiwemo kuna mito ambayo inavutia kweli kweli. Ya pia mazingira ya kule yametulia, mazingira yametulia. Kwa hiyo Diamond Platnumz siku ya jana aliweza kutua pale Kisarawe. Diamond Platnumz pia aliweza kutembelea vivutio mbalimbali katika wilaya ya Kisarawe. Yeah, Diamond Platnumz of course aliweza kuvutiwa na vivutio hivyo na kumpongeza Jokate Mwegelo. Also katika wilaya hiyo ya Kisarawe wameweza kuwa wabunifu katika ujasiriamali, wameweza kutengeneza wine ya mabibo, matunda ambayo yanapatikana yapatikanayo na mti wa korosho. Yeah, Diamond Platnumz aliweza pia kununua wine hiyo na kuisifia kweli kweli. Yeah, noma sana yani. Yeah, hiyo marathon ambayo Itakwenda kufanyika huko Kisarawe ambayo ni Ushoroba Marathon ya ili basi uwe mshiriki wa hizo mbio za marathon za Ushoroba Festival unatakiwa kuchangia shilingi 20,000 tu, na pia utaweza kupata zawadi mbalimbali ikiwemo t-shirt, pia utaweza kupata medali mbalimbali ya tunakuwa hii basi ni tukio ambalo litakwenda kufanyika, sio tukio la mchezo mchezo, ni tukio kubwa kabisa ambalo litakwenda ku happen kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7. Ni siku mbili tu, lakini ndani hizo siku mbili ni kitu kikubwa ambacho kitafanyika, ikiwemo basi Diamond Platnumz ndio basi amewekwa kama balozi wa matangazo ya hii tukio ambalo litakwenda kufanyika soon. Yeah, by the way, ya Jokate ameweza kumshukuru Diamond Platnumz mara baada ya siku jana kuweza kufika katika wilaya ya Kisarawe. Diamond Platnumz ametokea basi kuvutiwa sana na Jokate, na Jokate amemshukuru kweli kweli mara baada ya kununua waini na kutembelea vivutio mbalimbali. Pia waliweza kupiga picha maeneo mbalimbali ikiwemo ukiangalia ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz utaweza kuona picha ambazo waliweza kupiga pamoja. Ni kweli ni picha ambazo ukiziangalia utajua ni nini ambacho kipo huko Kisarawe. Tusiandikie mate, unatakiwa uende kaone ni nini ambacho kipo huko Kisarawe. Yeah, of course Kisarawe tunasema kuwa ni wilaya ambayo imependelewa na Mwenyezi Mungu, wilaya ambayo basi inavutia kweli kweli. Lengo kubwa ya hii tamasha la Ushoroba Festival, lengo kubwa basi ni kuweza kutangaza utalii, kutangaza vivutio vya utalii na ujasiriamali ambazo basi zinapatikana kule Kisarawe. Na pia wewe ambaye unanisikiliza hapo utaweza kupata fursa mbalimbali ikiwemo utaweza kupata wine ambazo zipo humo. Mimi nilikuwa sijui kama wanatengeneza wine, lakini huku bana mara baada ya kutua Kisarawe niliweza kuona mambo mbalimbali. Kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa siyajui huko Kisarawe. Sasa hivi nimeweza kujua kuwa wanatengeneza wine. Pia kuna mito mbalimbali ambayo inavutia kweli. Yeah, tukutane basi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ili basi uweze kuwa wa kwanza kupata zile taarifa zetu ambazo tutakuwa tunakudondoshea hapa mjengoni. Yeah, of course mimi sina lingine la ziada. Tuma ujumbe wako mfupi kwa mtazamo wako kupitia nambari 06 20 57 84 94, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Lily Brown. See you next time. Bye bye.